Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi leo nitaonyesha jinsi ya kuweza kutengeza face scrub kwa vitu ambavyo vinaweza kupatikana kirahisi nyumbani, na ni face scrub ambazo mara nyingi kampuni zinatengeza the same way na zinawekea zinawauzia. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho unaweza kutengeza nyumbani. Kwa hivyo karibuni. Kitu cha kwanza ambacho utahitajia ni sukari, na hii ni sukari ya kawaida brown sugar, lakini ikiwa huna hiyo waweza tumia sukari nyeupe. Kwa hivyo tutaweka sukari hiyo ni takriban kijiko kimoja. Kisha kuna hizi ambazo ni aloe vera ambazo nilikuwa nazo. I think chenye tutafanya ni nitakata kwenye upande mmoja ili niweze kuichambua hiyo ngozi yake. Kisha kuna hii sehemu ya ndani, unataka ile gel kabisa iweze kwenda kwenye ile sukari. Na hizi aloe vera huwa ni nzuri sana katika ngozi na inasaidia kuzuia lots and lots of infections. Kisha kuna limau hapa ambayo ni muhimu. Now ikija katika hii aloe vera sio lazima, kama huna aloe vera unaweza proceed katika process ambayo inafuata. Kwa hivyo tutaweka maji ya limau. Tutaongeza glycerin, lakini natumia glycerin kwa sababu sina asali hapa karibu, lakini ikiwa uko na asali waweza weka asali instead of glycerin. Kwa hivyo glycerin sio lazima. Hapa tutaweka kifuniko kimoja, I think that is enough. Kisha utavichanganya hivi ya. Tuongeza sukari kidogo. Na scrub yetu ndo hiyo. Na kitu ambacho unahitajika kukifanya kirahisi ni kuweza kuichukua na kuiweka kwenye kama ni uso wako ama sehemu yako ambayo unataka kutumia, kisha unapoiweka unaikwaruza polepole hivyo. I think mnaona ninachokifanya. Kwa hivyo utaweza kufanya hivi kama takriban dakika 5. Kama ni kwenye uso you can do the same procedure. Sijui kama nitakuwa na nafasi niweze kuonyesha. Kisha ukishaipaka ile scrub yako kama nilivyopaka kwenye mkono wangu, utaweza kuketi nayo takriban dakika 20 hadi 30, na baada ya hizo dakika 20 hadi 30 utaweza kuosha na maji ya kawaida tu. Utachukua maji uweze kuosha vizuri, na baada ya hivyo utaweza kufeel fresh kabisa. Hii ni baada ya kuosha na I think kamera natumia haiko clear sana, but there are some differences. I can feel uso umekuwa laini kidogo, much of the fat ama mafuta yaliyokuwa kwa uso yameweza kuisha, and I can also feel the brave, ile vibrance ya uso. I think I'll just wash this out. Yeah, and that is me. What do you think? It looks interesting. Huyo ni mimi nimeongea Kiingereza, but this is how it looks. Uso una feel better, ina feel much more soft and healthy. So hiyo scrub ya sukari ni scrub nzuri by the way, zaitengeza nyumbani very easy na it is a wonderful thing. Yeah, inashinda, it is much better than zile ambazo tuseme zinatengenezwa kwenye makampuni and everything. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni, tafadhali bonyeza subscribe, like and follow me on Facebook, Instagram and TikTok.